Kwamba kwenye dini yetu sisi ushirikina unaruhusiwa. Hata nikwambie wewe, nikujulisha tu pepo, nikujulisha tu pepo, nikuabudu tu batili.
Ndio. Nakuona. Kabisa. Ndio.
Ndani ya dini unasema ndio iliyo safi, unapaka ni mapenzi. Ndani ya dini wachezaji wamejaa vichwani.
Kabisa.
Ndani ya dini angalia mgangani shevu ile shevu, ule shevu kiduku.
Ndio.
Ndani ya dini kama matendo unayofanya ni ya ovyo.
Kabisa.
Na ndani ya dini ambayo unasema ndio dini iliyo safi, unawatiji watoto.
Ni kweli. Kabisa.
Wewe ni baba wa miaka 50, miaka 60, miaka 70, lakini na yetu mtoto wa miaka 3, mtoto wa miaka 4, mtoto wa miaka 5, alafu nasema dini yangu ndio iliyo safi.
Jamani. Tumeokoka.
Pamoja nasema ndio dini yangu ndio iliyo safi.
Ndio.
Unatembea na tubara kwa watu, unatembea na dada watu, au sema dini yako ndio iliyo safi.
Kabisa. Ni kweli. Jamani.
Wewe sema dini yako ndio iliyo safi, unatembea na vijana watu, unatembea na vijana wakubwa hata zaidi yako, hata sema dini yako ndio iliyo safi.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Hata nikwambie, nikujulisha tu pepo, nikujulisha tu batili, nikujulisha tu pepo, nikujulisha tu batili.
Jamani. Amina.
Hiyo dini ulio nayo haiwezi kufikisha mbinguni. Angalia nikwambie, katika Yakobo 1:27 Biblia inasema dini iliyo safi ni kujitenga na dunia.
Ndio. Kabisa.
Wewe jitenga na dunia, wasema kwamba na dini, lakini dunia hujaacha.
Hapana.
Wasema na dini, dunia hujaacha.
Ndio. Kabisa.
Dunia na wewe mko sambamba, hamwachani. Na dunia ndio imefika mara salama, na dunia ndio imenoga, na dunia kwa ndio tamu.
Ndio.
Alafu nasema mimi ni mwanadini, alafu mimi nimeshika dini. Jamani, mimi nina dini nzuri, hii dini yangu ndio nasema ndio tunatakiwa waamini katika hii, lakini wanahuzunisha kabisa.
Jamani. Wanahuzunisha. Kabisa.
Lakini dunia uko sambamba, dunia hutaki kuacha, dunia ni rafiki yako.
Ni kabisa.
Na Biblia inasema kila upende dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake.
Ndio.
Lakini unapenda dunia, lakini moyoni mwako wewe unapenda mambo ya dunia hii, lakini unasema kwamba wewe ni mtakatifu.
Ndio. Ndio watakatifu hao. Ndio. Mbingu anaingia.
Ndio anasema kwamba wewe una dini nzuri. Mpira uachaji, mpira ndio Mungu wako.
Jamani.
Bila kuangalia mpira unaumwa. Wengine mpaka anasemaga, jamani, mimi sipoangalia mpira najisikiaga sana huzuni.
Ni kweli.
Mpira, Mungu wao ni mpira. Mungu wao ni mpira.
Ndio. Kabisa.
Simba na Yanga ndio Mungu wao.
Ndio.
Azam sijui na nani ndio Mungu wao.
Kabisa.
Hapo anasema kwamba na dini nzuri. Wote ni upotovu, ni upotovu mtupu, ni upotovu kabisa.
Wanahuzunisha. Kabisa. Ndio. Ndio.
Dunia iliyo safi, dini iliyo safi ni kujitenga na dunia.
Kabisa.
Wewe jitenga na dunia. Wewe unasikiza, jitenga na dunia.
Hapana.
Nasema kwamba na dini, jitenga na dunia. Muziki hujaacha, hakuna sehemu na dini. Kushabu buduko hujaacha, genge hujaacha.
Ndio.
Hakuna sema wewe ndio na dini nzuri.
Jamani.
Ushirikina ni dhambi, lakini wewe hauachi. Lakini ushirikina, mganga ndo wa kwanza.
Ndio. Ndio kwanza.
Mganga waga anatoaga baraka. Mganga waga anaonaga mambo ya mbele.
Hapo mtumishi, unajua kuna kitu kimoja kinanishangaza, kitu kimoja. Wanaenda kwa mganga, yaani mganga yeye mwenyewe ana uhitaji kama wa kwake. Ana mikono miwili, miguu miwili, macho mawili, na pia mganga mwenyewe ana kinyesi tumboni kama yeye mwenyewe anayemfuata.
Mganga. Amen. Kabisa.
Sikilizeni niwaambie, huyo mganga unayemfuata, jamani, wote umechanganyikiwa. Ili ujue kama umechanganyikiwa, mtazame mganga. Nyumba yake yenyewe ni ya manyasi, hapo mtu anatafuta, nataka utajiri kwa mganga.
Mganga mwenyewe ni mtu tu kama wewe.
Jamani, akili zenu zimeshavurugika kwa sababu hamjajua yupi unayetakiwa kumwabudu. Wa kumwabudu ni Yesu Kristo. Unaenda kwa mganga, unataka mganga akupe dawa ufanikiwe kwenye biashara, yaani mganga mwenyewe nyumba yake imekaa ovyo.
Hata nikwambie,
Mganga wenyewe watoto wake hawasomi.
sikiza nikwambie, wewe mganga unayemwamini, wewe mganga ambaye unamtegemea wewe, ana meno kama wewe nayo wewe, ana macho mawili kama ya kwako, ana miguu miwili kama wewe nayo, ana mikono miwili kama wewe nayo, alafu unamtegemea huyo, unaamini kupitia huyo unaweza kupata watoto.
Amen. Kabisa. Ndio. Kweli. Ndio. Ndio. Jamani, wanahuzunisha.
Hata nikwambie, hauwezi kupata mtoto kupitia kwa mwanadamu.
Amina.
Unatumaini katika huyo unaweza kupata mali, unatumaini kupitia kwa huyo kwamba unaweza kupona, au unaweza kupona mapepo.
Amen. Ndio. Kabisa.
Hata sasa nikwambie, siri moja ya ganga, inawezekana hata hujui, inawezekana hata hujui.
Niambie. Ndio.
Usikilize wewe mshirikina, wewe mshirikina, wewe sikiliza, usikilize hii siri.
Ndio.
Wewe mshirikina ambaye waganga ndio Mungu wako, unisikilize sasa, unisikilize kabisa.
Sikiliza. Ndio. Ndio, sikiliza. Kabisa.
Waganga waga watoaji pepo, waganga watoaji pepo kabisa, ndipo mjue waganga wanaongezaga pepo.
Kabisa. Ni kweli. Kabisa.
Baada ya kutoa pepo anaongeza pepo, anaongeza pepo aliye mkubwa zaidi ya yule aliyekuwemo, anaongeza pepo mwenye nguvu zaidi ya yule.
Aliye mkubwa. Ndio. Ndio.
Hakuna sehemu umepona, kumbe umeondoka na mapepo, kumbe umeondoka na mapepo mengine Zaidi hata ile moja.
Jamani.
Hapo nasema una dini.
Kabisa.
Hapo nasema kwamba mimi dini yangu ndio nzuri. Japo niwe dini, angeo unayemwabudu.
Ndio.
Unamwabudu nani? Angeo unayemwabudu, unamwabudu mtu mmoja taka mtume.
Ndio.
Unaabudu wewe mtume. Unasema kwamba mtume ndio Mungu wa kweli. Hata ukijikwaa kwenye jiwe, unasema mtume.
Kabisa. Jamani, wanahuzunisha.
Unasema mtume. Wewe mtume unayemwabudu ni nani? Ni Mungu, ni Mungu.
Jamani.
Wewe ni mwanadamu kama wewe tu.
Kabisa.
Wewe ni mwanadamu. Hajapewa mamlaka. Hajapewa mamlaka yoyote. Wewe ni mwanadamu tu. Nashangaa sana kusema wewe unamwabudu mtume.
Ndio.
Mtume sio Mungu. Na hata astahili kuabudiwa, na hata astahili kusifiwa, hata astahili kuaminiwa.
Kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Unasema kabisa, mama mmoja kaniambia, mimi pepo ya mtume natamani kuingia. Pepo anaga mbingu. Ndio mtume wako hanaga mbingu.
Kabisa mtumishi.
Wewe pepo unasema wewe mtume wako hana. Ni ubatili mtupu mnajilisha.
Ndio. Ni kweli.
Ni ubatili mtupu. Ni bure.
Kabisa.
Sasa na bure.
Ni kujilisha upepo.
Wewe mtume wako ni kujilisha pepo.
Kabisa.
Hana hata nguvu.
Ndio.
Hana hata nguvu.
Kabisa.
Wala sio Mungu.
Ndio.
Lakini unamwabudu huyo. Lakini unamwabudu huyo.
Ndio.
Hatambui hata gharama. Yesu kufa pale msalabani. Wengine wanasemaga Yesu hakufa. Lakini sikiza nikwambie, Yesu alitoa msalabani.
Ndio. Kweli.
Alikufa kwa ajili yangu mimi na wewe.
Kabisa.
Lakini hata utambue gharama. Lakini hata hujui, hata hujathamini, hata uthamini kazi uliyofanya pale msalabani.
Ndio. Jamani.
Hata utambui kabisa. Unaidharau. Unaona kwamba ni kazi ndogo. Unaona kwamba ni kazi ndogo uliyofanya.
Jamani.
Tena wengine mpaka wanadhihaki.
Ndio.
Mpaka wengine wanacheka. Wengine mpaka wanatoa maneno ya kudhihaki kabisa.
Jamani.
Wanamdhihaki Mungu aliye wa kweli. Wanamdhihaki Mungu aliye wa kweli.
Jamani.
Lakini ndipo anasema na dini, masengeo ndani yao yamejaa.
Kabisa.
Matukano ndani yao yamejaa. Wanamtukana hata Mungu aliye hai. Ama mambo wanayofanya ni machukizo na maovu.
Jamani. Ndio anaenda mbinguni hao.
Ni maovu mbele za Mungu.
Kabisa.
Ni maovu kabisa.
Ndio.
Wasema wana dini, hasa kwamba wanamwamini mtume, lakini wizi hawajaacha.
Jamani.
Wizi hawajaachaga.
Ache. Waache.
Kwenye wizi hawajambo.
Ndio.
Kwenye wizi hawajambo.
Kweli.
Mpita madirishani hawajambo.
Namba moja.
Wanapitaga na njia kuchuaga vitu. Ni waizi, ni wezi.
Kabisa. Ndio.
Hapa sema na mtumaini mtume na dini anayo nzuri.
Kabisa.
Tena ana bidii sana.
Jamani.
Saa 11, saa 7, saa 10, saa 2 usiku. Hapa sasa tunamwona Mungu. Ni bure ndugu unayemsikiliza.
Wanatia huruma.
Ni bure kabisa.
Ndio.
Ni ubatili mtupu.
Kabisa. Ni kujitabisha.
Ni kujilisha upepo. Ni sana kutoka maji kwenye kinu.
Ndio.
Sana kutoka maji kwenye kinu.
Kabisa. Ndio.
Mna bidii sana, lakini si katika maarifa.
Ndio. Kweli.
Mna bidii sana, lakini mmefungwa.
Ndio.
Mna bidii sana, lakini mmetekwa. Mna bidii sana, lakini mbele hamuoni. Mna bidii sana, lakini kinachofuatia hamkioni. Lakini kinachofuatia hamkijui.
Ndio.
Anastahili kuabudiwa ni mmoja tu. Na nitakwambia huyo, nitakwambia anastahili kuabudiwa.
Amen. Ndio.
Wala sio ya mtume, wala sio nani.
Ndio. Ndio.
Na wengine wanafikia mpaka level, wanachongaga mti, wanachongaga mti.
Ndio. Ndio.
Hebu nisikilize, wanachukua ule mti, ule mti wa pale mavumbi pale, wanaenda wanachukua mti, wanaenda wanauchunga, wanawekea mikono, wanawekea miguu, wanawekea vidole, wanawekea macho, wanapaka rangi, alafu wanawekea pale jina Mama Maria.
Kabisa. Ndio. Jamani. Jamani. Wanahuzunisha.
Mama Maria. Wanamwekea Mama Maria kwamba huyu ndio Mungu wetu, anastahili kuinamiwa, kwamba tunamwabudu huyu.
Jamani.
Tena wanamwabudu, tena wana juhudi sana, wanasemaga Mama Maria utuombee kwa mwanao, sisi ni wakosefu.
Ndio. Ndio.
Jamani.
Jamani.
Wanabidii sana, wanabidii sana, lakini si katika maarifa.
Wanahuzunisha. Kabisa. Kabisa kabisa. Ndio.
Wanaliabudu sanamu, ni sanamu lenyewe hata halicheki, halilii, halioni, halisikii, halipumui wala chochote.
Ndio. Kabisa. Ndio. Jamani. Jamani. Jamani.
Ni ubatili mtupu, ni bure kabisa, ni sana kujilisha upepo.
Jamani. Kabisa. Ni kujilisha upepo. Kabisa.
Wanaabudu wasichokijua, wanaabudu wasichokijua, wanaabudu batili, wanaabudu sanamu.
Ndio. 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 Kabisa.
Wote waabudu sanamu, sehemu yao ni katika ziwa la moto na kiberiti, ni katika jehanamu ya moto.
Jamani. Ni ziwa la moto. Ndio. Alienda shetani amweke zake.
Hayo ndiyo sehemu yao. Wote wanaoabudu sanamu, wote wanaoabudu sanamu hawezi wakaona Mungu, hawezi wakafanikiwa kabisa, hawezi wakaona Mungu.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio. Kweli.
Sasa wanasema kwamba sisi tuna dini, alafu tena anaambiwa jamani, kunywa kidogo usilewe. Au wanaenda wanakunywa, wanaambiwa wasilewe.
Jamani.
Na kwa mchungaji wetu ndiye amesema, mchungaji wao wamemtanguliza mbele, wanasema jamaa, tutumiaje hekima, tutumie hekima.
Ndio hekima zaidi. Jamani.
Wanasema mchungaji wetu na wanasema kunywa kidogo na tunywe kidogo tusilewe.
Ni upumbavu na kukosa akili.
Kwa pombe tumeruhusiwa. Acha nikwambie sasa, wewe kunywa pombe watenda dhambi na ukifa katika ile huo hawezi kuona mbingu.
Ndio. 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 Ni kweli.
Wengine vijana tunabadili majina, wanataka master, wanataka sijui kijani, wanataka nyekundu, wanavutaga
Jamani.
Mbona wanaenda?
Kwenye vituo vyo kwenye magenge ya uvutaji wa sigara Kenya kakosaji, lakini kanahudhuriaga kila dakika, kila saa kanahudhuriaga.
Eh. Namba moja. Ndio.
Hapo anasema kana dini, hapo anasema mimi nitamwonaga Mungu, hapo anasema kabisa mimi namwabudu Mungu wa kweli na dini yangu ndio iliyo safi mbele za Mungu.
Kabisa. Eh. Mbinguni jamani. Ni pepo.
Tena mpaka kunatokea matengano na mafarakano ndani ya jamii, mnatengana kabisa, dini moja ikae hapa, dini nyingine ikae hapa.
Eh. Kabisa. Jamani.
Lakini sikiza nikwambie sasa, wote ni ubatili, wote ni bure tu, ni sana kutwaga maji kwenye kinu, hayatwangiki.
Eh. Kujilisha upepo. Kabisa.
Sasa kujulisha upepo.
Ndio.
Alafu nasema kwamba dini yangu ndio iliyo safi.
Jamani.
Unanuka sigara kuvuta haujaacha.
Eh.
Kasigara ndio rafiki yako, mpira ndio rafiki yako, dhambi zote.
Hapo mtumishi, kuna jambo moja ambalo watu wanashangaa. Kwenye sigara imeandika usivute sigara, ni hatari kwa maisha yako, lakini watu wanavuta.
Lakini anavuta. Unajua ni kwa nini anavuta? Anavuta sigara unajua sababu gani?
Wamechanganyikiwa. Ndio.
Umetekwa akili, umefungwa, hajui itendalo, haujui kabisa.
Kabisa. Ndio. Eh. Ndio.
Imeandikwa umevuta sigara ni hatari kwa afya yako.
Eh. Ndio.
Tena pale ndio watanguliza onyo, herufi kubwa, kisha uone msisitizo.
Eh. Eh. Eh.
Anayetengeneza anajua madhara yake, lakini wewe unavuta ni kwa sababu umetekwa, si wewe, bali umetekwa, umetekwa kabisa.
Kabisa. Eh. Ni wapumbavu. Ndio kabisa. Ndio.
Na anataka kukukomboa ni Yesu Kristo pekee.
Ndio. Eh.
Na kama umetekwa, umetekwa ufahamu wako na akili zako, ndio maana tenda hayo.
Amen. Eh. Ndio.
Hawa sababu ni mwanadini, hata misuko hujaachaga misuko unasukaga kichwani, unasukaga misuko, wengine unasukaga meshi.
Kabisa. Ndio. Kabisa. Jamani.
Jamani, kwenye talimu wachaji kwenda.
Jamani.
Talimu ni rafiki yako.
Jamani.
Kwenye talimu ngombe amekusanyika, kwenye talimu mnachezaga kwa mnafurahi.
Jamani. Ah.
Talimu ya leo siikosi, talimu ya leo siwezi kuacha kwenda.
Mnahuzunisha. Wanahuzunisha. Kabisa.
Kila lipo talimu ni heri hapo walimu hela zako.
Ndio. Ndio.
Lazima nishone kitambaa, lazima nijichore.
Eh. Ndio.
Wajichoraga virangi fulani hivi miguuni, wachoraga wanajizungusha zungusha kwa vile mamba.
Eh.
Ni kutekwa akili, ni kutekwa fahamu, sio wewe, bali umetekwa, sio wewe.
Tule tu. Amen. Ndio. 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 Eh.
Ufahamu wako umetekwa, akili zako zimefungwa, zimefungwa kabisa, zimefungwa kabisa kwenye mashimo, kwenye magereza zimefungwa.
Kabisa. Ndio. Kwenye mashimo kule. Tena kwenye magereza huko. Kwenye mingazi huko.
Hapo nasema kwamba wewe ndio una dini iliyo safi.
Ndio. Jamani.
Wewe kama dini yako ndio nzuri, dini yako ndio yenye staha, dini yako ndio nzuri.
Jamani. Wanahuzunisha. Eh.
Yaani jambo la kuhuzunisha mno, jambo la kushangaisha na kushangaza sana.
Ndio. Ndio.
Watu wanatenda mambo yote haya, alafu wanasema kwamba wao ndio wana dini.
Eh. Jamani.
Dini sio hiyo. Dini ambayo Bwana Mungu ameiagiza, dini ambayo Mungu ameiruhusu ni kwenda kuwatazama wagonjwa, wajane na mayatima katika hali zao.
Kabisa. Eh. Ni pia. Eh. Eh. Amen.
Halafu na kitu kimoja kinaitwaga kujitenga na dunia, dunia kuiweka mbali.
Ndio. Kitu gani? Amen. Eh.
Je, wewe umeweka dunia mbali?